Ukiplan kubuy shamba, chunguza, sababu watu wamekoniwa na ni kujifanya wako na maturity za ufala. Hakuna venye utaambiwa shamba iko town center. Town center. Uambiwe hii unalipa ngiri 100 unaanza kujenga. No way. My friend, mwingine ati CBD. CBD unaambiwa hii unanunua 750 na unapeana. Ati na uanze kumwaga material. Are you stupid? Unastukia watu wameporwa. Uliza advice, my friend. Uliza. Mm? Jua venye unaweza fanya usiskamiwe. Uliza watu wakupea advice, my friend. Unaweza chukua photocopy ya title, ufanyiwe search, ufanyiwe valuation. Uliza uliza, usikuwe unaskamiwa. Kujifanya ati uko na maturity, wewe ni wewe unajua na utaki watu wajue progress. My dear friend, wewe na hizo progress zako watu watakucheka ukiporwa. Mm? Unastukia mtu mzima tu anaenda anapelekwa estate, unaonyeshwa ndio hii plot yenye tunakuuzia. Neighbor amejenga nyumba ya 70 million. Place yenye unaona matajiri wamejenga nyumba ya 70 million, huyu mwingine ya 50 million. Wewe hapa utaambiwa ulipe ngiri 100 ujenge na ukubali. Kuweni smart, watu wako na ufala ingine. Ati lipa ngiri 100 uendelee kujenga. Mwingine ati alienda kumwaga mawe. Neighbor anatoka anamwangalia anamuuliza, "Ai, unamwaga material hapa kwani unajenga wapi na hujaniomba ruhusa na hii plot ni yangu?" Anamwambia, "Wait a minute, ni yangu. Niliuziwa sijui 6 months ago na nani?" Anatolewa title deed, mtu ana faint. Endelea kufaint kwa sababu place yenye umeonyeshwa hata kama ni kampuni, rudi hapo. Kampuni wamekuonyesha ni hapa, rudi baadaye. Uliza maneighbor. Kwanza tafuta wale watu wako na tunyumba tumebit. Hao ndio wanakuanga permanent neighbors. Place kwanza unaona kuna kakaburi, unajua hao ni watu wenye wamezaliwa huko juu wamekubaliwa kuzika, wenye wamekuja hawawezi kubaliwa. Lakini mtu kama shamba ilikuwa ya babake ya grandfather wanazikananga. Hao ndio unastahili kuwauliza hii shamba ilikuwa ya nani? Ndio wakwambia ilikuwa ya mzee alikuwa anaitwa fulani. Ndio akaachia kijana yake, kijana yake akauzia hii kampuni. At least uko na historia ya shamba. Lakini kamati ya chafu, usiambie watu ile mambo umepanga. Watu wanaporo marenge marenge. Unaangalia shamba ingine imeguza highway. Lipa ngiri 70 na ukitaka hata kuanza kujenga ujenge kesho. Utamwaga mawe, ukimaliza foundation upatwe hapo uweko ndani shamba, shamba ni ya wenyewe. Uliza, wacha kujifanya ati watu wanakuonea wivu. Kila mtu saa hii ako na depression zake. Mtu ako na time gani ya kuonea mwingine wivu? By the way, watu wanakuanga busy. Kila mtu anang'ang'ana. Hata hakuna mtu ako jealous na wewe. Ukipata pesa, then better. So as long as uko na pesa, mbona ushinde ukisema ati neighbor yangu? Hakuna mtu anafurahia mtu mwingine akipata poverty. Wacheni kuwa na hiyo mindset ya ufala ya kitambo. Kila mtu anafurahianga watu wote wapate pesa. Hakuna mtu ako jealous na wewe. Hata kama mtu ako na jealous na wewe, ina affect wapi? Kama destiny yako ni ya pesa, ni ya pesa. Kama uko na mindset poverty ni hivyo. Uko na poverty mindset, hiyo ni shida yako, lakini ng'ang'ana usiporwe.